Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi? God.
Hadi jana.
Wakati hiyo period yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni tu niko na miaka 2.
Nilishauza mtoto.
Ati? Oh, ni uliuza mtoto wangu.
Joyce.
Ni uliuza mtoto wangu.
Hatutaendelea hivi Joyce.
Ofisa, hata wewe nitakuchapa leo.
Hatutaendelea hivi.
Hata wewe nitakuchapa leo.
Sawa. Tunataka nikusaidie. Hatutaendelea hivi.
Si amesema ukweli?
Amesema ukweli. Yes, hiyo ndio nataka kusikia. Kaa chini.
Ofisa, usiniguze. Uliuza wapi mtoto wangu?
Mtoto wako, mzee wako
Kuna information nataka hebu kaa pale Joyce. Kaa pale.
Pesa mingi.
Niambie.
Unasikia?
Kuna kitu ulitaja. Ulisema Ulisema kuna mkubwa.
Wewe, mtoto wangu ulipeleka wapi?
Hebu kaa pale. Joyce, kaa chini.
Ofisa, usiniguze. Sikai.
Kaa hapo.
Ameongea ukweli. Ameongea ukweli.
Sijapata ukweli wote.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Really, they are against you. Unasikia? These two. Yeah? So ile statement wanapeana inaenda pamoja. They are against you. Na nilikwambia nitamleta huyu ndio usikie anaongea tu kama wewe, yani inaendana hivi pamoja.
Na yangu yenye mimi nilisema.
Hiyo yako kwanza ina contradict.
Kwa nini?
Unasema hujui mtoto, sijui nini, au amekufa. Asijui alikuwa amekufa. Lakini huyu ameconfirm mtoto was alive. And even the matter pia ameconfirm the child was alive.
Kenye mimi nasema, kwa hivyo mna portray mimi kenye nasema mimi ni muongo, si ndio?
Exactly.
Wewe ni muongo. Yeye ndio daktari mkubwa na unajua kila kitu ilikuwa inaendelea.
But me as a mother, siwezi taka huyu akae njaa, mimi nikae njaa. Pia yeye as a mother na mfeel bado, unaona? So siwezi fanya vitu kama hizo because the three of us are mothers.
You don't feel. Wacha kudanganya. I'm feel because haungeficha, ungesema. Na nilikwambia aje? Ile kitu tutaongea. Alijachu ama kotini itakujaji na ile kitu tutaongea hapa. Sawa? So, na hiyo kitu naficha itakaa. Kweli itajulikana.
Itajulikana aje? Hakuna ukweli itajulikana kwa sababu kenye nasema ni ukweli.
It's just a matter of time, eh?
Itajulikana daktari, juu iko kwa simu.
Naona? These are witnesses. Huyu ako sure mtoto alizaliwa akiwa uhai. The mother mwenye alizaa huyo mtoto. And then huyu your junior nurse. Huyu ni junior wako, si ndio? So pia aliconfirm na mlikuwa naye hapo. Kwani ulilipwa pesa ngapi hutaki kuongea?
Hakuna pesa mimi nililipwa. Hakuna pesa nililipwa.
Ulilipwa pesa ngapi?
Ongea ukweli daktari.
Hakuna pesa nililipwa.
Acha kudanganya, hapa si mambo na kudanganya.
Hakuna pesa nililipwa.
Sema pesa ulipewa.
Na nani alinipea?
Yes. Unajua alisema eti ulisema mtoto.
Ng'ambo tu ni Kai, si unasema kwenye mtoto wangu alipeleka.
Na by the way, mtoto yuko wapi?
Daktari, si useme ukweli. Unadhani kila mtu ni mtu wa kuhongwa kila saa kila saa venye unafanyanga?
Na sikatai, mko na unajua
Kama hautaonga, unataka.
Na wacha nikwambie, wacha kututisha ukisema sema eti tuko na evidence, eh?
mnaniekelea vitu zenye sijafanya.
Hata tunaweza kosa hiyo evidence lakini ujipate ndani. Na tukiwa huko utaongea.
Kwa nini? Kwa nini nitaongea?
Ukifanyiwa interrogation huko utaongea. Unaona vile tu kufanyia hii kesi kwa station, unaona kama hatuna nguvu ya hiyo kesi, si ndio?
Na nitajirudia tena. Tukiwa kule pali tulipatana kule, nilikuelezea aje? Nilihudumia Madam Joyce Wangoi na bado kulikuwa na madam mwingine anaitwa Mary Wamoro.
Umesema hiyo yote nilisikia.
Na kwenye hiyo harakati na nikaji explain vizuri na nikasema alizaa mtoto na ni mimi nilimfanya operation. Tukitoa ule mtoto hakuwa alive, alikuwa ameshakufa already, na nika hand over kwa huyu.
So unataka kuniambia huyu ulimzalisha huyu mtoto akiwa amekufa and then all of a sudden huyo mtoto sasa aliamka. Juu huyu ameconfirm mtoto alikuwa nini? Alikuwa uhai.
Alikuwa hai. Biashara yenye ulifanya, sema saa hii.
Unajua mnacheza?
Wekelea mambo kwa meza.
Hakuna kitu mimi nilifanya, hakuna kitu nilifanya afisa mimi.
Unajua mnacheza? Mama anajua akiwa amejifungua mtoto mwenye amekufa.
Hakuna kitu mimi nilifanya.
Ile biashara ulisema, Wekelea mambo kwa meza.
Huyo mtoto yuko wapi sasa hivi?
Sema tu ukweli.
Where is the child?
Sema ukweli.
Mlimficha wapi?
Juu mimi silali ndani, hapana, silali ndani.
Sijui ni nini mnaongelelea, sijui. Hata mimi sitaki kwenda huko ndani kwa sababu niko na watoto nafaa kushughulikia, niko na patients
Unajua mtalala ndani.
Najua utalala ndani juu ni wewe uko juu wewe ndio uko na hiyo, ulikuwa na hiyo mipango.
nafaa kushughulikia. Hapana, silali ndani, silali ndani mimi.
Imagine utalala. Utalala ndani.
Unaona kama we are joking, eh? Unajua mtalala ndani.
Nitalala aje ndani na kenye nimewaambia ni ukweli?
By the unajua ile kesi na kuface ni kesi gani? Unajua ni child trafficking.
Ofisa huyu hata amekuwa na kesi mingi sana.
Unajua ni child trafficking.
Amekuwa na kesi mingi sana. Hii haikutoki.
Umekuwa ukifanya hiyo biashara.
Sijakuwa mimi nikifanya hizo biashara.
Hii inasonga mbele.
Hebu peana mtoto wangu. Sema kwenye mtoto wangu ulipeleka.
Sina mtoto wako mimi. Mi sina mtoto wako.
Huna mtoto wangu?
You see, eh?
Sina mtoto wako.
Huna mtoto wangu?
Yeah, eh?
Eh, sina.
Hatuwezi waste time, hatuwezi, tuko na kazi kubwa ya kufanya huku, si ndio?
Huna mtoto wangu?
Sina mtoto wako mama, na sitaki kujirudia tena.
Na mnaona tuko huku mchezo, si ndio? Mnaona tuko huku mchezo. Hmm?
Afisa, lakini nilikuongelea.
Umemwelezea mahali ulijipata?
Ndio.
Huyu pia nilikuwa anabembeleza, alikuwa anaona ni mchezo. Mimi nilimweka ndani.
Na siwezi kubali tena.
Nilimweka ndani for some hours and then ndo nikaingia simu yake nikachunguza nikapata namba yako. And then si nilikurudisha simu yako vizuri. Hmm? Lakini si tu pia wewe uko free. Bado nakuchunguza. Unajua hivyo?
Ofisa, mimi usinichunguze sana kwa sababu
So huyu zaidi ni kusaidia kwa investigation and then we pia you will be our guest usaidie kwa investigation and then from there tunaweza pata pia kuna kitu na feature na kama ni kwenda another step pia, even to your seniors we are ready. Sawa? So kama una feature afadhali uongee, eh? Otherwise mtu atabeba msalaba yake mwenyewe.
Hakuna kitu mimi naficha afisa.
And unaona, eh?
Kenye yoyote niliwaambia ni ukweli nasema. Mnataka sasa kunisukuma wapi?
Unaona kama you are joking, eh?
Lakini afisa, afisa hapana.
Afungwe, afungwe.
alifanyiwa hizo mipango yote na huyu
Unajua nini? Mi waziwekangi ladies pingu, lakini this time
Hapana afisa.
daktari ndio ako na hiyo mambo yote.
round it seems like, yeah?
Huyu daktari huyu.
Afisa, hapana, hapana, hapana.
Unaona kama we are joking, yes, ndio? Hii
Na utalala
Sijaona kaa ni kitu kaa joke, sawa.
mic kuingia. Yeah?
Sawa, nitakubali basi.
Lazima utishiwe ndio uongee.
Nitakubali. Hapana, hapana afisa.
Why waste my time?
Utalala ndani ajua hadi si
Tuende uongee huko kwa station.
Hapa ni ukweli nilitumiwa pesa.
ulitumiwa pesa, kuna pesa yenye ulitumiwa. Eh, si
Yaani
Ni ukweli
ulitumiwa pesa.
Ulitumiwa pesa.
nilitumiwa pesa.
Ofisa, unaona anakubali.
Now that you can talk, eh?
Unaona anakubali biashara amekuwa akifanya.
Now that you can talk, si ndio?
Yes, nitaongea. Ukweli kuna pesa nilitumiwa
Ongea.
Nyamaza mama, nyamaza.
na
wewe kwanza wewe au tu usinikaribie, unasikia?
Tulia, Joyce.
aya, acha nitaanza sasa kusema vile kulienda. Mimi vile Madam Joyce alikuja kuadmitiwa hospitalini, mi huo mwenye niliandikisha next of kin sikuwa najua kama ni bwana yake. Na huyu bwana yake
Now that unajua bwanake na ulikuwa unaniambia hata hujui kama ako na bwana.
So unaona alikuwa na ukora ndani yake.
Wait, wacha wacha.
acheni tu nitasema. Na huyu bwana yake tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Hiyo mambo ndio.
Mlikuwa mkifanya kazi pamoja?
Na Madam Joyce akiwa na mimba, akiwa third trimester, mimi kuna dawa zenye nilikuwa namtuma ende akanunue kwenye chemist, lakini na make sure ule mtu wa chemist pia tumeongea na yeye ndo akienda akose kutumia, unaona? Na pia bwanake
Ngoja. Ulikuwa unamtuma huyu chemist?
aende akanunue dawa fulani, akienda kule already nishaongea na ule mwenye chemist, pharmacist, namwambia mwambie hakuna zile dawa, si unaona atakosa kumeza zile dawa
Eh, alafu. You see?
Guy.
That's a criminal activity, eh?
tena. Bwanake alikuwa anakuja clinic na yeye ikifika third trimester, bwanake akakuja akaniona kando, akaniambia kuna pahali wamesikia deal ya pesa nzuri itatokea, saa zile tutaswap nini watoto, na ni mtu mkubwa anataka kuswap mtoto.
So ni kitu mlipanga mapema.
Ni kitu tulipanga mapema, lakini mimi nasema sitaki kwenda ndani.
And ukaona ni deal nzuri. Au kukataa?
Ndio,
Mbona?
ndio, niliona pesa.
Au kukataa mbona? Si unafanya kazi?
Ndio, ndio.
Unapewa pesa?
Na sasa mi nilisimamishwa hadi kazi. Nilisimamishwa kazi juu ya hii uongo yote umekuwa ukidanganya.
Nikuulize, Virginia, were you aware of the deal before?
Wewe unaongea na tulikuwa na wewe,
Juu nimesikia deal imepangwa. Ulikuwa aware?
Mi ofisa sikuwa aware.
So hiyo deal uliingia tu pale mwisho mwisho hiyo deal kisha.
Niliingia pale mwisho mwisho mahali nilisikia wakitaja pesa.
Oh,
So mlipanga,
lakini pia tulikuwa na yeye pamoja,
mliuza mtoto wangu pesa. Mliuza mtoto wangu pesa.
wacha tuelezee, wait, eh? Yeah?
tulimuuza
Ngoja.
Mliuza mtoto wangu pesa.
na mzee wako, na mzee wako
Unajua mzee wako ako wapi sasa?
sijui.
Jesu.
Kwa hivyo hivyo ndivyo kulienda, nilishauza mtoto.
Ati? Oh, ni uliuza mtoto wangu. Yeah?
Joyce.
Ni uliuza mtoto wangu.
Joyce, hatutaendelea hivi Joyce.
Ofisa, hata wewe nitakuchapa leo.
Hatutaendelea hivi.
Hata wewe nitakuchapa leo.
Sawa. So nataka nikusaidie.
Si amesema ukweli?
Hatutaendelea hivi.
Akwapi uliuza wapi mtoto wangu?
Amesema ukweli, yes, hiyo ndio nataka kusikia, eh? Kaa chini.
Ofisa, usiniguze.
Uliuza wapi mtoto wangu?
Hapana.
Mtoto wako, mzee wako ndo anajua.
Kuna information nataka hebu kaa pale Joyce, kaa pale.
Na hata alikula ile pesa
Ofisa,
Yeah,
mingi.
usiniguze,
niambie.
Alipewa pesa mingi
unasikia?
Kuna kitu ulitaja.
kukuliko.
Ulisema
Wewe, mtoto wangu ulipeleka wapi?
kuna mkubwa. Hebu kaa pale. Joyce, kaa chini.
Ofisa, usiniguze. Sikai.
Kaa hapo.
Ameongea ukweli. Ameongea ukweli.
Sijapata ukweli wote. Kaa pale. Ah, niambie, ulisema kuna mkubwa.
Aya, huo mtoto kulikuwa huo mzee wake alikuwa ameniambia kuna bibi ya mkubwa kwa serikali haezi jifungua watoto. Sasa ndio kwa maanake hii biashara ya kusoma watoto inaendelea. Sasa unaona bwana yake alikuja akanipatia pesa, pesa nzuri, na singekataa. Na hivyo ndivyo niliswap mtoto kwa sababu kule hospitali kuna watoto wanabakingi.
Uko na mtoto mama?
Mama ndio niko na mtoto.
Hapa uko
Wacha aeleze Joyce.
Niko na mtoto.
Hatuwezi chukua information nusu.
Uko na mtoto mama?
Niko na mtoto.
Tulia. Hatuwezi chukua information nusu.
Ofisa, usiniguse. Wewe hata wewe leo wewe, hata wewe wewe.
Hatuwezi chukua information nusu please. Hebu wewe, hebu kaa chini pale wewe Joyce.
Hapana na mimi usiniguse. Wewe, hata mimi usiniguze. Hebu achana na mimi.
Unajua umecheza na nani? Hebu kaa pale.
Sasa
Kaa pale.
Najua ni wewe, najua ni ofisa.
Kaa pale.
Ofisa huyu anafaa alale ndani.
Si unataka mtoto wako?
Ofisa, unajua uchungu ya mtoto.
wacha niongee, sitaki kwenda
Wacha nifanye kazi. Sawa.
Unajua uchungu ya mtoto.
ndani.
Si unataka mtoto?
Hapana, mtaenda ndani.
Wacha
Ah, mimi sitaki kwenda ndani.
Unajua uchungu ya mtoto.
najua, hebu kaa pale. Ah.
Ah,
Nataka mtoto wangu wewe.
Joyce.
pole.
Si unataka mtoto?
Mimi nataka mtoto wangu.
Sawa, wacha nikusaidie.
Sasa mzee wako akakuja na hiyo story, akanipatia pesa na mimi mtoto wako nikampeleka.
Ehe.
Mtoto wako nilimswap, mtoto wako alikuwa uhai, nilikuwa tu nikidanganya mtoto wako amekufa.
Na mbona unadanganya?
So all this time, Joyce.
Mbona unadanganya? Mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Wewe.
Ofisa, ninaona ni alifanya hiyo
Bwana wako ndo alinifanya pesa.
Unaona ile mambo mnakosa huko?
biashara yote.
Pesa.
Lakini mimi sikuwa hapo.
Mlikuwa pamoja. Hebu Joyce, hatuwezi fanya hivi kazi.
Nyamaza. Ofisa, achana mimi.
Sikuwa hapo.
Hii kazi hatuwezi
Nataka mtoto wangu.
Huyu anafaa alale ndani.
fanya hivi Joyce.
Ulifanya hadi nikakaribu
Hatuwezi fanya hii kazi hivi, unasikia?
Hapana, hapana,
Hapana, ulifanya nikafutwa
Hatuwezi fanya hii kazi hivi.
hapana.
lazima utalala ndani.
Mi sitaki kwenda ndani.
Sikia,
Sitaki kwenda ndani.
Utalala ndani. Saa hizi uko kazi, niko
wacha sikia nikwambie.
Ofisa,
jobless.
Wacha watu.
ofisa.
Sitaki kwenda ndani.
Unataka watoto wangu wakule nini?
Nataka watu walale ndani, unasikia?
Hapana, hapana.
Eh?
Watoto wangu watakula nini?
Sasa mi nitafanya
Si
Ona ile mambo mnako,
nini?
uko kazi.
hebu kaa pale.
Sasa mi
Sasa
Ofisa
nitafanya nini?
nikuulize.
mshike aingie ndani hata yeye asikie.
Acha nikuulize. Let me ask you, eh?
Afisa.
Huyu umesema bibi mkubwa. Ni mtu mnamjua? Joyce.
Hapana, ofisa.
Joyce.
Bibi mkubwa.
Unasikia unamjua?
Bwana huyu ndo anamjua, mi sijui huyo mama, lakini bwana huyu ndo anajua na pesa nilitumiwa. Hata huyu wenye alinini.
Acha mtoto wangu wewe.
Oh,
Hii ndio mliuza mtoto.
Joyce, hatuwezi fanya hivi Joyce.
poleni mimi.
Mlinipea
So waje? So nataka kujua mahali mtoto yuko.
Hapana, hapana.
Tulia.
Mimi nataka mtoto wangu jana.
Usidhani hii ni kesi yenye
Hatuwezi fanya hivyo.
Na pia wewe ulikula hizo pesa.
mnarukanga, hii huwezi ruka.
Ulikuwa unakula za nini hizo pesa?
Mnalala ndani. Utalala ndani leo.
Wewe ulikuwa unakula za nini?
Saa hii
Joyce,
Hebu ongea ukweli.
siuko kazi.
hatuwezi fanya hivyo.
Ah,
Mimi ukweli yenye anasema nishasema.
Wacha ndo naongea, siwaje.
Ukweli yenye anasema nishasema. Kwa hivyo ni bwanako atafutwe uende ujue mama mwenye aliuziwa mtoto.
So na huyu mtoto alisikwa, huyo mtoto alisikwa.
siwe ni mwanamke. Siwe si
Ndio, ndio,
Huyo mtoto alisikwa.
uko na watoto.
ndio.
Na ukanifanyia hivi.
Hapana.
Na ukanifanyia hivi.
Hapana. Joyce, hatuwezi enda hivi. Joyce, hebu kaa pale. Wewe.
Mimi sikai.
Joyce, hapana.
Mimi hebu leteni watoto wangu nyinyi wawili.
Joyce. Hapana. Joyce, huwezi leta vucho hivi.
Mimi nataka mtoto wangu.
Hebu tulia. Huwezi leta.
Ofisa, achana mimi. Achana mimi.
Sasa hebu fanya hivi.
Hebu leteni mtoto wangu.
Hebu tuende.
Hebu leteni mtoto.
Hapana, mimi sina mtoto.
Unaniambia una mtoto?
Joyce, hatuwezi fanya.
Ofisa, unajua uchungu ya mtoto wewe?
Hatuko kwa wrestling, unasikia? Yeah?
Hebu achana na mimi.
Hivyo ndo hatufanyai kazi hivi.
Ah. Hii si wrestling.
Unasikia?
Wa Joyce.
Hii ni kuhusu mtoto.
Hata wewe ulikula pesa, hata
I need information. Tunataka
Hii
kuniambia niliuza mtoto wa
mtoto.
ni kuhusu
Hebu sikia, sikia kitu
Joyce.
mtoto.
nikwambie. Listen to me, eh? Si nimekuwa nikusaidia.
Hii maneno ishapatikana.
Si unataka mtoto, tulia.
Maneno
Ofisa,
Hapana.
ishapatikana.
Pia wewe
ofisa unajua
Acha fanya hivi.
ulikula hizo pesa.
hata wewe leo nitakugonga kofi wewe.
Lakini unajua ulikuwa ile
Let me get this information, eh?
Hebu niachilia. Hebu niachilie.
Joyce, hapana, hatuwezi fanya hivi.
Joyce, unaona huyu ndio aliuza
Hehe.
Ah.
mtoto wako.
Hii
Walimuuza.
Kwanza wewe unaongea nini? Wewe kwanza unaongea nini wewe?
tuache hii kesi. Tuache hii kesi. Sasa hii kesi umenifanyisha leo kazi nyingine.
Hapana, daktari mkubwa ni yeye aliuza mtoto wako, sio mimi.
Kwani Usama leo ameenda wapi?
Hapana, pia wewe ulikula hizo pesa. Kwa nini ulikuwa unakubali hizo pesa?
Hebu tulia.
Hizo zenye ulisema ulipewa.
Hiyo pesa ni kidogo sana, wewe ulipewa pesa mingi.
Joyce, tulia.
Lakini the fact that uli accept hiyo pesa pia wewe
Sawa.
Lakini unajua saa hii
tulikuwa in the mix.
Unaona nyinyi wote mnafaa mwekwe ndani.
saa hii hauwezi ruka hii story. Yenye umekuwa ukifanya chini ya maji ishajulikana sasa.
Tulia hapa, tulia hapa mama. You see what you've caused, eh? Hmm?
Sasa mi nitafanya aje? Mi nitafanya aje? Na nishasema ukweli yangu yote.
Utafanya aje? Naingia ndani.
Hapana afisa. Tunaweza ongea.
You have to.
Hapana mimi.
Tunaweza ongea.
Tulia.
Hapana mimi nikuja hapa wewe.
Nataka mtoto hapa. Joyce, hatuwezi fanya.
Usinishike wewe.
Joyce, Joyce. Kuwa serious, sawa. Tulia hapa.
Ati nikuwe serious.
Kaa hapa chini.
Nikuwe serious na mtoto.
Kaa hapa chini. Kaa hapa chini.
Nikuwe serious na mtoto wewe.
Nataka nikusaidie upate mtoto wako. Yeah? Hatuwezi fanya hivi, hebu kaa chini. Kaa hapa chini.
Na ni wewe.
Oh my God.
Ungekubali hizo pesa.
Hii ndio mmekosi Unaona?
Yaani hangekubali.
Ungekubali hizo pesa.
Wewe. Si mlikuwa pamoja?
Joyce.
Si mlikuwa pamoja?
Joyce.
Oh. Oh.
Simameni pale. Tulia. Simameni pale, tulieni.
Pia wewe ungekula hizo
Tuli.
Tulia pale.
pesa.
Tuli.
Sitaki leo kuuliwa.
Joyce, kaa hapa, simama hapa.
Hapana, pia wewe ulikuwa unafanya kazi kama hiyo kwa nini?
Umezoea watu. Kwani wewe unanga uchungu wa mtoto? Unanga uchungu?
Pia wewe ni mwanamke kama mimi.
Umekuwa mkifanya hiyo biashara.
Pia wewe ni mwanamke kama mimi.
Nyi wote mnaingia ndani. Unaona ile kazi mnanipea huko?
Mtoto wewe.
Niko na watoto pia mimi.
Nyi wote mnaingia. Tulia.
Utajua.
Na pia wewe ulikula hizo pesa.
Utajua ujui.
Ofisa, achilia hii nini?
Tutafute bwana yake tafadhalini.
Hao nitawapeleka ndani. Ana
Unapeleka ndani wananipea mtoto
Tumalizane na hii mambo.
na si leo ni saa hii.
wangu.
Yeah?
Si wapeleke wanipea mtoto wangu.
Nitawapeleka hao ndani.
Mimi nataka
Sasa
Hapana, mimi siwezi
mtoto.
at least they have
lala ndani.
Pia mimi silali ndani kwa sababu
admitted, eh?
Ndani ya.
nimesema ukweli, mtafute.
Nini okay, niambie ni nini sikufanye usilale ndani?
Usiniguse, unasikia?
Nini sikufanye usilale ndani?
Nataka huyu mama.
Joyce, usiende.
Nataka huyu mama.
Sasa hamtamchapa.
Usi. No.
You are not the one to charge, eh? Ni kotini, sawa?
Mama pole, mama pole, tulia.
Na asipole wewe.
Ni kotini ndio nafaa kucharge.
Mama pole.
Joyce, acha hii maneno, sawa? Tulia, I know.
Wewe kama ungeenda kulikizo video hatungejulikana saizi.
I feel your pain, eh?
Angalia sasa.
Lazima ingejulikana, usifanyie hivyo mtu
Si watu of course.
Ulienda kupeleka huko hizo vitu zingine kwa nini?
mwingine.
Sasa nyinyi wote wawili, eh?
Usifanyie hivyo mtu mwingine.
Maana watu of course, eh?
Afisa, mimi nimekubali matokeo yangu, lakini mimi sitaki kulala ndani tafadhali.
Utafanya nini la njuu? Si mimi ndo nakujaji, ni kotini ndio utaenda kujitetea tu.
Mimi nataka mtoto.
Unaona sasa, eh?
Apelekwe mbele.
Mimi nataka mtoto.
Na huyo umesema bibi, huyo umesema bibi mkubwa.
Mimi nataka mtoto wangu.
Ah, mama pole pole.
Mimi nataka mtoto wangu.
Mzee wako ndo ako na mtoto.
Joyce.
Leta mtoto wangu wewe.
Mzee wako ndo ako na mtoto.
Joyce.
Leta mtoto wangu wewe.
Joyce, unanifanyia kazi ingine gumu Joyce.
Wewe. Afisa hata wewe.
Sasa unataka wewe deal na mimi.
Niondoke wewe.
Unajua nitakufunga. Sasa harassing an officer, eh? Okay? Tulia hapa.
Afisa.
Kaa chini.
Afisa.
Lala pale kama unataka kulala chini.
Silali chini, mimi nataka mtoto wangu.
Joyce, hapana.
Leta mtoto wangu wewe.
Unajua ukimuumiza huyu, unajua tunamwandikia B3 na wewe utalala ndani.
Hakuna shida, nilale ndani na nipate mtoto wangu.
Mtoto wako, nisikize mama. Mtoto wako, nisikize.
Nilale ndani nipate mtoto wangu.
Joyce.
Haya, nisikize.
Hii mambo mbaki natuachia, sawa?
Nisikize.
Yeah?
Nisikize mama na unisikize.
Joyce.
Usiniite Joyce.
Ni ndo tunafanya uchunguzi, sawa? Si wewe, okay?
Haya, mama nisikize. Mama nisikize.
Sawa sawa. Unawachia kotini, okay?
Nakusikiliza nini?
Unaona sasa mambo zenye umefanya?
Ile mipango mmekuwa mkifanya hapa mnadhani hamtajulikana.
Yeah. Na bado ulikula pesa na bado unaniambia mambo
Sasa ile mambo mlifanya kwa kiza,
Utalala ndani kama daktari mkubwa, utalala ndani
kama hizi. Sitaki kusikia, sitaki kusikia. Sitaki kusikia.
mtalala wote ndani.
na uta lose job. Venye nili lose pia uta lose.
And
Venye nimekuwa nikipitia utapitia pia.
unajua hata huko umenimalizia. Umeniambia kuna mtu mwingine ako involved apart from wewe na hao wengine na wewe.
Kuja. Leta mtoto wangu wewe.
Bibi ya bwana yake.
Wewe.
Leta. Afisa afisa.
Wachana na hawa. Tuwachie hao kotini, sawa? Tulia.
Nimekupea siku ngapi? Waambie walete mtoto wangu.
Si unaona naendelea na uchunguzi.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.